Mchungaji wako, askofu wako, mwalimu wako, padre wako, kilele chake kilikuwa wapi? Hapa. Njoo. Yaani sio issue kabisa. Lakini afadhali ingekuwa hapa, kumbe hivi vilifanyaje? Vilitekwa nyara. Kwa hiyo ndio utakuja kujua kwa nini ilibidi dunia ije na nini? Falsafa, nini tena? Teolojia na saikolojia. Kwa hiyo hapa ndio ilikuwa mwisho wetu. Sasa kwa hiyo lazima tukubali kwamba tuliokuwa tunayajua yote yako hapa, sio hapa. Tuliokuwa tunayapenda yote yako hapa, sio hapa. Tuliokuwa tunayaishi yako hapa, sio kwa Baba. Kwa hiyo tukubali atufundishe. Kama mimi nilivyokuambia kwamba mimi nikimaliza ibada na mimi namwambia Mungu, naomba niambie kesho kuna nini. Kama wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima tukubali afanyeje jamani? Atufundishe. Na mafundisho anayotupa ni practical, yani yanaleta matunda. Yanaleta nini? Matunda. Ukiona mimi niko hai, basi ujue mafundisho haya yanaleta nini? Matunda. Nalaaniwa na kila mmoja bila sababu. Lakini laana isiyo na sababu haikupati wewe. Laana isiyo na sababu haitakupata wewe. Hiyo lazima uijue. Kwa hiyo nataka kumshukuru Mungu kwamba amekuja mwenyewe atufundishe. Sasa tukubali atufundishe. Mtamkie kabisa. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Ni Bwana unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Umekuja utufundishe, nasi tumekubali utufundishe. Baba wa rehema, ule mlima ule umewekwa mbele yetu tunaukataa kuanzia sasa. Ubomoe wewe mwenyewe ili tuweze kukuelewa Baba, tuweze kukusikia Baba wa rehema, mwaminifu, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya mambo hayo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Baba, niseme nini kama sio kutukuza? Baba, niseme nini kama sio kuinua? Ninakupenda kwa sababu ya rehema zako na upendo wako. Ninakutukuza, ninakubariki, ninakuhimidi, nakusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umeamua kutupa wewe mwenyewe. Ninakushangilia kwa ajili ya neema kubwa ambayo imetushinda kwa damu yako. Sasa nimekutolea hii makusudi. Kumbe kati yako wewe na Baba kulikuwepo na mlima. Si unauona? Wewe uko huku, Baba yuko huku. Kwa hiyo huu mlima lazima tumwambie Mungu yeye mwenyewe afanye nini? Auondoe. Ili tumuone, tumsikie, tufundishike. Tufaidi ulojolojo aliokusudia tangu mwanzo. Elia mwenyewe alisema iko majira zaidi ya kizazi chake ambapo makusudi yote ya Mungu yatafanyaje? Yatatimia. Mwambie Mungu, yale makusudi yako nataka yatimie kwangu. Makusudi ya Mungu yote aliyokuja nayo yafanyeje? Yatimie kwako. Uishi vizuri, uwe na afya njema, uwe na shamba zuri, uwe na familia nzuri, uwe na agano zuri, uwe na biashara nzuri, uwe na kazi nzuri kabisa, ufurahie. Bwana mmoja amenishuhudia, namuona hapa, Muislamu mmoja jirani yake wanapakana nyumba, aliweka nyimbo za Injili. Akasema ndio, ngoja na mimi niwe kama mama fulani ambaye halogeki, ni Muislamu. Ngoja niweke hizi nyimbo za Injili. Kama yuko hapo huyo mama alikuwa anashuhudia jana, halogeki, ana watoto 10, hawapigani, wana furaha. Basi na mimi nakuwa kama anaongea kwa sauti, majirani wengine wote wanasikia. Kwa hiyo umefika wakati wote wajivunie kuishi kama wewe. Shika tena. Kwa kuwa ule mlima uliokuwa unakutenga na chanzo cha mambo mazuri umefanyaje? Umeondoka. Hiyo mwambie Mungu, kwa kweli huo mlima uliokuwa unanitenga na Huo mlima uondoke. Nataka kufurahia wokovu ambao umekuja nao. Hmm? Haya, alafu nitakwambia kitu kingine kwa hizi dakika 45. Mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki asubuhi ya leo kwa kuwa unakwenda kuondoa mlima uliokuwepo kati yako wewe na kanisa lako. Baba, asante kwa kuwa mlima huu umeondoka. Mlima huu uliokuwa unazuia usipokee vitu vizuri unavyokuja navyo.